Wapi?
Kwa Baraka.
Yaani ukilala ukiamka kwa Baraka, una kazi zingine za kufanya?
Ukiamka kwa Baraka, hauna kazi nyingine za kufanya. Sasa wewe si yule ndo ananisaidia hela ya kula muda mwingine nikikosa. Sasa kwa Baraka.
Kwanza niletee hela matumizi, maana huko ndani hamna chochote kile.
Ah, sasa si ndio maana nikwambia nenda kwa Baraka ili akanikopeshe.
Kwa unaenda kufuatilia kwa mwanamume mwenzio?
Ah, yule rafiki yangu ananikopesha, ngoja nikamkope, sawa?
Mimi ufanye uniletee hela ya matumizi.
Ah, mke wangu bwana. Kumkopa Baraka.
Niache bwana, kuona unaenda hivyo kifua wazi, kifua chenyewe hicho bado unataka kuonyesha nje.
Ah, kwa hiyo unaendelea shati hela za kusuka zenyewe muda mwingine namkopa Baraka.
Nakuletea shati. Unazunguka zunguka tu uko na hicho kifua chenyewe kama cha bata.
Eh?
Nguo hii hapa.
Nivalishe sasa ni.
Vaa. Unapenda kuzurura, ukiamka asubuhi ni kutembea tu.
Amna bwana. Sasa si leo mimi sina kitu bwana. Ngoja nikamkope Baraka. Mimi najua ananipa.
Usichelewe, sawa?
Funga vifungo, haina shida, mimi nawahi funga basi vifungo.
Kwa maaba gani usinichoshe. Usichelewe kurudi mume wangu, sawa?
Si mimi sichelewe kurudi, usijali. Sasa si unajua Baraka ndo anatusaidiaga. Kwanza yule rafiki yangu mimi namkubali sana.
Sawa, nenda. Na usichelewe.
Tayari. Ah, kuchelewa sichelewi. Sasa nikumbatie kwanza ili nani anikopeshe hela.
Sawa.
Nibusu.
Mwa.
Nibusu. Wewe.
Usichelewe, sawa?
Nakuja sasa, wewe tulia, nakuja sasa hivi kwa Baraka.
Yaani huyu mwanaume na huyo kwa Baraka, sijui ameshampa nini huyo Baraka. Mwingine ana maisha yake asubuhi, njia, kiguna njia. Mwanaume wa ovyo huyu.
Oya. Naona unafagia.
Eh bwana, karibu.
Ah, asante sana.
Karibu sana bwana.
Nimekuwa asubuhi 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 hapa kwako kwangu kwako si kwako kwenu.
Shikamoo kaka.
Hey, maraba. Naona una deki. Sasa ndugu yangu bwana, nimekuja hapa kwako asubuhi asubuhi, mimi na shida hiyo. Sasa bwana, leo kule sina kila kitu. Nilikuwa na shida unisaidie kwa hata 2000 kidogo nikopeshe, leo usinisaidie nikopeshe. Elfu hizo 2000 nataka unipe. Ah, sio kunipa, unikopeshe. Nitakurudishia. Kwa maana mimi bwana leo nimeamka pale nyumbani shemeji yako anasema eti amechoka matembele. Sasa bwana wewe rafiki yangu bwana wewe unanisaidia sana. Yaani nikopeshe tu hiyo.
Sasa ndugu yangu 2000 na nikukopesha?
Eh?
Ah, hiyo mimi nakupa tu kwa sababu wewe ni kama ndugu yangu.
We, ayo nipe mkono.
Eh, hiyo nakupa tu ni kama ndugu yangu.
Ah, wewe rafiki yangu bwana. Ah, ndo mambo, wewe ndo rafiki yangu wa damu wewe. Hata ukifa tunaziko wote. Ah, see, haiko na waza 2000 natoa wapi?
Hiyo sijali unapata.
Eh.
Neema.
Be?
Angalia mezani hapo kuna hela uniletee.
Ay.
Ndio mambo hayo. Ah, sema ni rafiki yangu sana bwana. Tukifa tunazikwa wote.
Ah, hiyo sio kweli.
Eh?
Hapo kwenye kufahamu kwenye kufahamu hapo.
Ah, eh. Eh, wewe sasa rafiki yangu.
Hapo unazika mwenyewe hapo. Hapo unazika mwenyewe baba.
Ah, tutazikwa tu.
Ndio hii tu.
Kuna hii.
Hamna 5,000 pale. Sasa ndugu yangu, wewe shida yako shilingi 2000.
Eh?
Ah, hii hapa bwana.
Ah, see. Eh?
Sasa nenda ukate shilingi 5,000 niletee 5,000.
Asema 5,000 ndugu yangu mimi kweli sina. Sasa hapa change tena sina kwa kweli.
Ah, basi chukua yote.
Eh?
Chukua yote.
Wewe. Rafiki yangu bwana. Asubuhi asubuhi shemeji yangu hata kafly. I say, bwana mimi sipoteze.
Sawa.
Mimi naenda bwana.
Sawa.
I say, batarudi baadaye ngoja nikafanye mimi.
Salimia shemeji na watoto.
Haina shida usijali.
Ah.
I say nikifa tunazikwa wote wewe.
Naona umekuja na furaha sana leo. Inaonekana kuna jambo zuri unataka kuniambia.
Ah, kiukweli bwana. Ni kweli na jambo nataka kuongea na wewe lakini ndugu yangu. Ehe. Bwana wewe unajua unaishi na mdogo wako hapa, ikicheki nyumba yenyewe kubwa hii. Naitamani ila sitamani wewe ndo ndugu yangu.
Sawa.
Ehe. Hivi sasa unaila una simu nzuri ndugu yangu. Ah, ila kwa heshima na taazima. Sasa bwana.
Ndio.
Sasa hivi hawa njiwa hivi sasa hivi tunaishi umeshafikisha 40.
Wako wachache tu.
Wachache. Ila sema ndugu yangu mimi kuna jambo ambalo nilikuwa nataka nikushauri.
Ndio. Sawa.
Unajua ni umeshakuwa ndugu yangu, kaka yangu, si ndio? Ni zaidi ya ndugu. Yaani kama ni damu zimeshaunga.
Muungano.
Zimeungana. Sasa jambo moja kubwa.
Jambo. Sasa
Jambo gani hilo?
yaani hapa jambo hilo lenyewe yani. Hivi vinjiwa viwili sasa kupata viwili vinjiwa.
Ah, yaani kwa kuwa ni wewe. Yaani hapo nakupa hata wanne na wote.
Unanipa nanunua au?
Hamna, nakupa tu kwa fujo.
Unanipa bure au? I say. I say. Ila kiukweli, si unajua mimi na mke.
Sawa.
Na inabidi uoe. Oa bwana.
Sawa.
Mm.
Umeongea jambo jema sana.
Aha.
Lakini shemeji yako yupo.
Mm?
Shemeji yako yupo. Ila bado kuna mambo ambayo unayaweka vizuri.
Aha.
Kwa hiyo soon tutamuona anakaa hapa naye.
We, asa ndo mambo.
Kwa hiyo fikiri wakati mwingine utamkuta.
We, we ndo mambo. Yaani ndo mambo sasa.
Lakini kuna jambo moja. Wewe sasa utakuwa mshenga kwenye hiyo.
I said ndo rafiki yangu. Yaani mimi wewe nimeshakwambia ukifa tunazikwa wote. Yaani ndo rafiki yangu.
Ah, hapo kwenye kuzika wote hapo hamna.
Ah sawa, ila sasa mimi rafiki yangu, yaani ndo rafiki yangu.
Hapo utazika mwenyewe baba.
Yaani ndo rafiki yangu. I say, haya ndo mambo bwana, mimi sijajua.
Unaweza hayo mambo?
Yaani ashamaliza. Yaani hapa hayo ndo mambo, yaani ndo rafiki yangu wa damu damu.
Basi hamna shida ndugu yangu.
Sawa.
Hiyo nafasi ni ya kwako.
Naomba hata niondoke nikampe taarifa mke wangu.
Basi sawa.
Sina muda wa kupoteza.
Sawa.
Ndugu yangu bwana.
Mimi sikutoi bwana.
Yaani wewe ndugu yangu.
Mimi sikutoi, wewe nenda.
Usijali bwana. Oh, nimekuwa sana furaha.
Ah. Ah, huyu ndugu yangu bwana. Da. Sio mchezo.
Ndio hivyo bwana, kama nilivyokuambia. Mimi nimeshakwambia nini jamaa ile kwenye mtimu amemsajili. Hamna kitu.
Acha bwana.
Wewe nilikwambia ukalazimisha wewe hiyo hela imeenda bure kwamba wanafungwa wale. Ah, wewe. Ah,
Sasa sawa, tutasema mambo ya mpira. Sema kuna jambo moja ambalo natakiwa mimi nikwambie kwa sababu wewe ni kama ndugu yangu.
Yaani sisi ni ndugu, sio kama ndugu.
Na ukiacha pia ndugu tumefahamiana muda mrefu.
Yaani wewe ni zaidi ya ndugu, usiseme eti ni ndugu.
Ni zaidi ya ndugu. Kwa hiyo sasa kuna vitu ambavyo unavifahamu kuhusu mimi, lakini kuna vingine huvifahamu. Kwa hiyo sasa kuna jambo moja ambalo nilikuwa nataka nikwambie leo. Lakini una kifua?
Ah, kifua mimi nacho tena kikubwa na nikipana. Yaani mimi na kifua hadi naenda tena kukipanua. Ah, rafiki yangu bwana, wewe ongea kwa huru.
Sawa, nakubali. Iko hivi.
Baraka, haya maisha ya hapa nyumbani wewe unayaonaje?
Ndio. Haya maisha hapa nyumbani mama. Mungu anatusaidia. Japokuwa kunakuwa kuna changamoto nyingi nyingi kidogo, lakini naona zinaisha.
Basi mimi pia nashukuru Mungu kwa vile mnapendana na Neema, na muendelee kupendana hivyo hivyo, usije ukabadilika mwanangu.
Ndio.
Mpende Neema kama unavyompenda, nipo na hata nikiwa sipo.
Alafu mama, yule mfanyakazi ulomweka kule dukani, unamuonaje unaje? Unaona yuko vizuri kweli?
Mimi naona yupo vizuri, sijui wewe mwanangu unamuonaje?
Maana siku mbili hizi nimetembelea pale dukani, simkuti.
Sawa.
Yaani nakuta tu kuna watu kawaacha pale, najaribu kukaa mpaka naondoka pale anakuwa hajarudi. Sasa najiuliza yule anayekabidhiwa duka kuliangalia pale na watu wanakuja na wauzia hizo fedha anazouza kweli akija nampa?
Ha, mbona mimi hilo nilikuwa silijui?
Unajua mama, mara nyingi huwa nakuwepo nyumbani. Lakini mimi mtoto wa kiume natoka, natembea, naenda dukani, nafuatilia mambo mengi ya familia yetu. Kwa hiyo nimefuatilia sana pale, mara nyingi nakuta hayupo. Nikafikiri labda unanifahamu hiyo, ndio maana nikakuuliza vipi kuhusiana na kijana wako aliyoko pale dukani. Sasa ndio ufahamu sasa. Wewe chunguza fedha aliyokuwa analeta kipindi cha nyuma na sasa hivi ni sawa?
Ni kweli sio sawa.
Sio sawa. Haya, fikiri mara mbili sasa.
Hilo nimelichukua na ninalifanyia kazi kuanzia sasa.
Basi itakuwa jambo jema sana mama.
Sawa. Ila mwanangu, nikuombe kitu kimoja.
Ndio mama.
Endelea kupendana na ndugu yako, niwepo nisiwepo. Sawa Baraka?
Sawa mama.
Alafu nimekumbuka kitu.
Ndio mama.
Leo kuna mzigo ambao unakuja dukani. Hebu fanya kuufuatilia, uende ukakae pale uone kama utapokelewa akiwepo au hayupo.
Sawa mama, nimekuelewa. Ngoja niingie ndani kafanye shughuli mara moja afu naenda sasa hivi.
Sawa. Baraka, unaona tunavyoishi kwa furaha mwanangu.
Naam mama. Ndio.
Neema, na wewe unaonaje?
Mimi nafurahi chakula kile kitamu. Nafurahi.
Sawa wanangu. Baraka, usije ukabadili tabia yako.
Ndio mama.
Pendaneni wanangu, na muwapende watu wengine.
Sawa mama.
Sawa wanangu.
Ndio mama.
Neema, haya maneno ninayowaambia wanangu yana maana kubwa sana kwenu. Upendo ndio nguzo katika maisha yenu. Sawa wanangu, pendaneni.
Ndio mama, nakuelewa.
Sawa mama, tutaifanyia kazi.
Sawa.
Ati.
Kula
Nimeshiba ujue.
kula bwana.
Ah, mama mwache tu, ameanza muda mrefu huyo, achana naye huyo.
Kabaraka nakula baba. Nakula.
Eh, kumbe kuna zuga.
Kwa nataka mama nibembeleze.
Haya wanangu,
Ndio mama.
mimi hali yangu sio nzuri kwa kweli, make ni muda mrefu na meza dawa za presha,
Mama, usiseme hivyo, utakuwa sawa.
naona siko sawa kabisa.
Mama, mbona kama unatupatia utata, una maana gani kusema hivi?
Hapana, sijisikii vizuri. Baraka, kachukua hela pale juu ya begi ukaninunulie matunda.
Sawa mama. Neema, muangalie mama. Mama. Mama, uko sawa kweli? Mama, unajisikiaje?
Niko sawa.
Eh? Mama, sasa inabidi tufanye mchakato wa kumpeleka hospitali.
Tupeleke hospitali.
Nenda kwanza nichukulie kwenye meza pale chapo. Nichukulie kwenye meza pale.
Mama.
Wai basi nichukulie. Wewe chukua hela pale bwana chapo. Mama, unajisikiaje? Mama. Mama. Mama.
Hapa. Mama. Mama. Kaka.
Mama.
Mama. Mama. Mama. Kaka mwamshe mama.
Mama. Mama.
Mama. Kaka mama, mwamshe mama. Mwamshe mamangu. Mamangu. Mama.
Mama.
Mama, mimi nani mimi jamani?
Mama.
Nani mama amka. Eh, mama. Mama. Mama amka. Mamangu mimi jamani. Mama ameniacha mimi. Kaka mama amke. Mama amke. Mama amke. Mama amka. Nini mamangu?
Njoo, njoo kwanza, njoo.
Mwache mamangu mimi. Mamangu, mamangu kaka. Huyu si ni mamangu.
Naelewa, naelewa.
Mama. Mama amka. Mama amka hata kidogo tu. Mama, bado nakutegemea.
Hey. Unajua mimi kwa sielewi. Kumbe ni kwako. I say, yani I say.
Kwangu.
Kwanza pole na hongera sana rafiki yangu.
Sawa, mimi nikuruhusu. Karibu ujisikie uko nyumbani.
Haina shida. Yaani hapa ni nyumbani kwetu wote.
Muda wowote ukijisikia kuja, karibu hata na shemeji pia umlete bwana.
Haina shida, haina shida. Tamleta. Mwana mke wangu mwenyewe hapo sijamwacha na matumizi.
Sawa, basi karibu sana ndugu yangu.
Haina shida, hapa ni nyumbani.
Karibu sana.
Hapa ni kwetu.
Sawa.
Hapa kwetu.
Karibu sana, karibu sana.
Yaani hapa kwetu. Wanajiita.
Yuda.
Niambie. Uko poa?
Niko poa hapa, niko nafanya fanya hapo usafi wa dawa zangu hapa, si unajua?
Sawa sawa. Sasa bwana, nimekuletea dili.
Wewe niambie tu. Yaani mimi sina shida.
Kikubwa.
Mimi ni ndili gani kwanza? Mimi ni Franco tu. Yaani mkinipatia Franco sina shida.
Kikubwa mokoto.
Ndio hivyo.
Mambo safi. Sasa sikiliza. Kuna mtu anataka unitekee. Sawa. Kuna mtu anataka unitekee.